Kwenye maandiko ya kumrudia Bwana, ya kumrudia Bwana, maana hakuna kitu bora, amen, kama kutubu na kumrudia Bwana. Sema amen.
Amen.
Hakuna dawa nzuri kama toba, kutubu na kumrudia Bwana. Wengi wetu tumekaa mbali na Bwana kwa sababu wengi wetu si watu wa kujirudia na kumwambia Bwana tumekosa, tusamehe. Ambapo leo maandiko ya leo ni kuhusu kutubu na kumrudia Bwana, kumwambia Bwana nimekosa, kumwambia Yesu nimenyang'anya, nimeua, nimeenda kinyume na mapenzi yako. Sema haleluya.
Amen.
Nasoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 15. Ni habari ambazo umehubiriwa mara kwa mara, ni ujumbe ambao umekuwa ukiusikia mara kwa mara kwenye maruninga, kwenye mitandao, kwenye redio, makanisani. Hata leo nataka nikukumbushe nikijua kwamba tu unajua kitabu cha Luka 15 mstari mdogo ni wa 21 hadi 24. The book of Luke chapter 15 verse 21 to 24. Only three verses. Nitasoma kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 15 21 hadi 24. Biblia inasema yule mtoto akamwambia baba yake, "Baba, nimekosa mbele za mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena." Lakini baba yake akawaambia watumishi, "Leteni upesi joo lililo bora sana, tieni pete kidoleni mwake na viatu miguuni mwake. Leteni ndama aliyenona, mkamchinje, ili tuwe na karamu, tule na kufurahi. Kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa yu hai tena, alikuwa amepotea na sasa amepatikana." Sema amen.
Amen.
Nataka ujihisi uko mahali palipo pema, usijione kana kwamba umewachwa na Mungu. Yupo, anahitaji tu moyo wa kubondeka na moyo wa kutubu. Sema amen.
Amen.
Kwenye maandiko haya yanasimulia baba mmoja tajiri sana. Huyu baba alikuwa na mali na akawa pia amefanikiwa na watoto. Biblia inasema ya kwamba katika wale watoto mmoja wao akaenda kwa baba yake akamwambia, "Baba, nipe sehemu ya urithi wangu." Baba yake akampa yule mtoto sehemu ya urithi wake. Lakini yule mtoto baada ya kupewa sehemu ya urithi wake, Biblia inasema kwamba hakukaa mahali pale tena, aliandaa safari ya kwenda nchi nyingine akiwa na mali tele tele. Akaenda katika nchi ile, akawa anatumia pesa zake katika njia ya anasa, katika njia ya usherati, katika raha za dunia, katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Sema amena.
Amen.
Biblia inasema kwamba katika nchi ile ya ugenini akawapata pia marafiki sehemu ile, marafiki waliomkanganya akili, marafiki waliomdanganya, marafiki waliomfanya atumie pesa zake kwa njia mbaya, katika hali ambayo haikumfurahisha Mungu, katika disco, kwa raha za dunia, vinywaji ya mambo mbalimbali, akawa anafanya kila aina ya usherati. Ikafika mahali pesa zake zote zikaisha, akawa hana lolote, akawa hana pesa tena, akawa hana marafiki tena. Maana marafiki hukupenda wakati una pesa, na wakati.
Hauna pesa hautamuona rafiki. Sema amena. Yule mwana mpotevu akawa tena ana rafiki. Watu ambao alicheza nao disco hawakuwepo tena, watu ambao alikunywa nao pombe hawakuwapo tena, watu ambao walimsaidia katika hali ya kuvunja zile pesa hawakuwepo tena. Akabaki yatima asiyekuwa na mtu yoyote, hana mbele, hana nyuma, hana msaada. Na njaa ikatokea katika ile nchi, njaa iliyokuwa njaa kali sana. Mwana wa mtu tajiri akawa katika hali ya kuhangaika, akawa hana fedha tena, mfuko wake umekauka, hana rafiki wa kumkimbilia, mwambie rafiki nisaidie. Akawa peke yake yule mwana mpotevu, akawa anatafuta kazi, akawa anatafuta ajira, hana kazi ya maana ya kupata, lakini akabahatika tu kupata kazi, lakini kazi yenyewe ilikuwa ni kazi siyo njema, ni kazi ya kuangalia nguruwe. Akawa katika hali ya njaa, hata anatamani kula chakula cha nguruwe. Mtoto wa tajiri amebaki kuwa masikini kwa sababu ya kumwacha Bwana, kwa sababu ya kumwacha Bwana, kwa sababu ya kuacha njia za Bwana, kwa sababu ya kuacha mapenzi ya Bwana, akawa anateseka, akawa sasa hana amani. Maisha ni ya kuteseka tu, maisha ni ya kubahatisha tu, maisha ni ya kudharauliwa tu. Lakini kafika mahali akawaza ndani ya moyo wake, akawaza ndani ya moyo wake, akajiangalia jinsi anavyofanana, amechakaa, amechafuka, hana nguvu tena, amedhoofika, mwili wake umejaa njaa na matatizo. Akawaza ndani ya moyo wake akasema, kwa nini niteseke? Kwa nini nidharauliwe? Kwa nini nikae katika shida? Kwa nini nihangaike mahali hapa? I will go back to my dad. Aliwaza akasema, nitarudi nyumbani kwetu, nitamrudia baba yangu, maana baba yangu ni tajiri, baba yangu ni tajiri, ana wafanyakazi wengi wanakula na kusaza. Sitakaa katika shida tena, nitamwendea Bwana. Sema haleluya. Wazo nzuri lilimjia, wazo la toba lilimrudia, wazo la kutubu lilimrudia. Akasema, nitaenda nimwambie baba yangu nimekukosea, na hata pia nimekosea Mungu wangu juu mbinguni. Hakika akachukua hatua, akasema, nitaenda kwa baba, sitateseka tena mahali hapa, sitaonewa tena mahali hapa, sitalala njaa tena mahali hapa, sitadharauliwa tena mahali hapa. Ninaenda kutubu, ninaenda kukonfesa, nimwambie Yesu nimekosa, nimwambie baba yangu nimekosa. Akachukua hatua ya imani. Ni vizuri kumrudia Bwana, ni vizuri kumrudia Bwana. Angalia ni wapi ulipoangukia, angalia ni wapi ulioteleza. Maana Wakristo tunatelezwa, shetani naye anatembea kuteleza, akuondoe katika imani thabiti, akuondoe katika maombi thabiti. Anataka uteleze akukamate. Maana Biblia inasema kwamba shetani anatembea tembea duniani akitafuta watu awararue. Hiyo ni kazi ya shetani. Leo mwambie shetani, hapana, ninaenda kwa baba yangu. Leo mwambie shetani, hapana, ninaenda kutubu, nimwambie baba nimekosa, ili baba nipokee tena. Mwana mpotevu alichukua hatua akaenda kwa baba yake. Biblia inasema kwamba kabla hajafika kwa baba yake, baba yake alimwonea kwa umbali, akamtazama, yule ni mwanangu yuaja. Baba yake alimkimbilia, baba yake akamkumbata mwanawe, baba yake akambusu mwanawe. Baba yako ni wa rehema, wa mbinguni ni wa rehema, amejaa upendo. Baba yako wa mbinguni, haijalishi uliteleza namna gani, haijalishi uliacha njia zake namna gani, haijalishi ulienda kwa njia gani na njia gani. Leo ni wakati wako kumrudia Bwana. Mwambie Baba nimekukosea, mwambie Baba nimelalamika, mwambie Baba nimeua mioyo, mwambie Baba nimenyang'anya, mwambie Baba nimetesa imani ya watu. Mrudie Yesu na atakutendea mema. Sema amen.
Amen.
Baba yake alimkumbatia, baba yake akambusu, akawaambia wafanyakazi, leteni mavazi mazuri, leteni pete, tafuteni ng'ombe mzuri mkamchinje, maana huyu mwanangu alikuwa amepotea, lakini leo amepatikana. Ukawa na karamu, ukawa na sherehe katika lile boma, mambo Yakabadilika, mambo yakawa mazuri. Mtoto ambaye alikuwa kama yatima leo amepata mtu wa kumfariji. Oh, kunaye Baba juu mbinguni ambaye anafariji mioyo ya watu. Haijalishi umetengwa namna gani, haijalishi umedharauliwa namna gani, kunaye Baba juu mbinguni hatakukumbatia, hata kama dunia itakudharau, yeye hawezi akakudharau. Sema amen.
Amen.
Hawezi kuacha, hawezi kutenga. Dunia itakudharau, ulimwengu utakudharau, ndugu zako watakudharau, baba mzazi ama mama mzazi atakudharau, marafiki watajitenga na wewe, lakini Yesu hawezi, lakini Yesu hawezi kuacha. Aliyekuweka dunia hii hawezi kuacha, hata kama utateleza njia, anakuhitaji. Ukitubu anakupokea, ukiconfess your sins anakupokea. Ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa amani. Usijione mpweke, kunaye Baba juu mbinguni anakupenda.
Amen.
Kunaye juu mbinguni Mungu anakupenda, hata kukupatia mpendwa.
Amen.
Chukua hatua, chukua hatua ya kumrudia Bwana, chukua hatua ya kumwambia Baba, nimetenda dhambi, na utubu dhambi zako kuzimaanisha, utubu dhambi zako ukaziache, utubu maovu yako ukayaache, umwambie Yesu, nimekurudia, nataka niwe mteule ule, nataka niwe kwa wale walioandikwa kwenye kitabu cha uzima. Naye ni mwaminifu, atakutendea mema. Usihangaike ili baba yako yupo, usihangaike ili baba yupo. Mbona magonjwa yamekamata dunia nzima? Mbona magonjwa yamekamata ulimwengu wote? Mbona kila mmoja anateseka katika hali ya kuwaza kwa sababu ya magonjwa? Mbona taifa limetingizwa? Mbona nchi imetingizwa? Mbona dunia imetingizwa? Ni kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Dhambi ya mwanadamu imemchukiza Bwana wa mbinguni. Dhambi ya mwanadamu imemchukiza Baba juu mbinguni. Ameachilia magonjwa, ameachilia mateso, pesa ziwezi kusaidia. Rudia Bwana wa Bwana, atakuondolea magonjwa ndani ya maisha yako. Mrudie Bwana, hata hiyo hata hii korona. Mrudie Yesu, mwambie tumekosa kama taifa, tumekosa kama wananchi, tumekosa kama binadamu. Yeye ni mwaminifu, atakutendea mema. Yeye ni mkuu, atakuinua tena. Yeye ni mkuu, atakupanguza machozi, atakuondolea magonjwa ndani ya mwili wako, atakuondolea kansa ndani ya mwili wako, atakuondolea hayo magonjwa unayaona ni tisho. Kwa Yesu, kwa Yesu kuna uponyaji. So long as you repent your sins, so long as umemwambia Lord I have sinned, so long as umemwambia Bwana nisamehe, so long as umemwambia Baba nikumbatie tena. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili ya kwamba mkono wake si mfupi wa kubariki, wala masikio yake sio mazito kusikia maombi na kilio chetu, ila dhambi za mwanadamu zimefanya Mungu amekaa mbali na mwanadamu. Dhambi zako na zangu, dhambi za taifa zimefanya Bwana amegeuka. Watu wanaabudu miungu, watu wanaabudu mashetani, watu wanaabudu nguvu za Illuminati, watu wanaabudu maroho za mademoni worshiper, wameacha njia za Bwana aliye hai. Mungu atatesa ulimwengu kwa sababu ya dhambi. Mungu ataangamiza dunia kwa sababu ya dhambi. Mungu atamaliza ulimwengu kwa sababu ya dhambi. Leo ni wakati wa neema ya Yesu. Njoo ndani ya neema ya Yesu. Njoo msalabani tena, mahali ambapo Yesu alisema imekwisha, ukamwambia Baba, nimekuja ili nikaweze kuziungama dhambi zangu, maana mimi niliua, maana mimi nilinyang'anya, maana mimi nilitesa mioyo, maana mimi nimeumiza mioyo, maana mimi nimekuwa mnyang'anyi, maana mimi nimekuwa mwenye kiburi. Nakuja msalabani pako Yesu, ninaomba unitakase kwa damu ya dhamana, unioshe, unikomboe. Naye ni mwaminifu, naye ni wa rehema, naye ni wa ajabu. Yeye ni mpole, si mwingi wa hasira, yeye ni wa rehema, atakutendea mema. Ni wakati wa kuturn back, ni wakati wa kuturn back. Toka ndani ya hizo dhambi, toka ndani ya hizo dhambi za ulimwengu, toka ndani ya Dunia. Mwambie Yesu, nimesongelea msalabani, nataka unioshe, unifanye kuwa safi, naye ni mwaminifu, atakutendea mema.
Amen.
Amini Bwana, ukamgeukie Bwana, ukamwambia Bwana, nisaidie, unisamehe. Mwambie Baba, nisamehe, ninatubu dhambi, ninatubu dhambi. Ninawi kwenye kitabu cha Yona 3:9 Biblia inasema wana wa Ninawi walitenda dhambi, lakini kwenye mstari wa 9 baada ya kutubu dhambi zao, Bwana akawasikiliza na akaondoa lile tatizo ambalo angeliachilia katika ile nchi. Mungu hutaka watu wa kutubu. Taifa likitubu, Kenya ikitubu, watu wote wakitubu katika hali ya kumrudia Bwana, hatawasikiliza na atawaondolea janga na atawaondolea matatizo na atawaondolea magonjwa. Dawa ni kutubu, sio kwenda kwa mgongo kwa daktari, sio kuendelea kwa katika hali ya uchawi na uganga, sio kuendelea kuchafua kazi ya Bwana. Dawa ni kutubu na kumrudia Bwana na kumwambia Bwana, mimi nimepungukiwa, mimi ni mwovu, ninasogea mbele zako, nitakase. Naye ni mwaminifu, atakutendea mema. Alisikia Waninawi, hata na wewe atakusikia, hata watoto wako atawasikia, hata mume wako au mke wako atamsikia, so long as umechukua hatua ya kumrudia Bwana kutubu dhambi, naye ni mwaminifu, naye ni wa rehema, atakusaidia. Mwana mpotevu kwa kumrudia baba yake, baba yake alimsamehe. Hata wewe chukua hatua ya maombi ya kumaanisha, kutubu kwa kumaanisha. Mbona wanadamu hawawezi wakatubu? Wanatubu ili hali wamekaa, wanatubu ili hali wanacheka. Kutubu ni kuomboleza ndani ya moyo wako. Kutubu ni kumrudi, kumlilia Bwana, kutoa machozi kama Daudi. Unatubu kumaanisha. Mtoto wako akija kwako, mtoto uliyemzaa akitubu akichekacheka, hata wewe huwezi ukamsaidia, huwezi ukamsamehe. Anatubu ili anacheka anatabasamu, huwezi ukamsamehe mtoto wako, utaona kama anafanyia madharau. Lakini akikuja baba, mama, nimekosa nisamehe, ili analia, mama mwenye uzuri, mama mwenye huruma atamsamehe mtoto wake, maana amemaanisha kutubu. Tumekaa katika hali ya tutubu, tumemchukua Mungu wetu na mzaa mzaa tu, tumemchukua Mungu wetu ni mzaa tu, ni kama tu rafiki yako wa karibu. Mizaha kwa Mungu, mrudie Bwana ukomaanisha, naye atakutendea mema, naye ni mwaminifu. Sitaki kukuchosha, sitaki kukuchosha. Habari umeisikia, maandiko umeyaelewa, umesomewa, umehubiriwa, na hata mimi nimeongezea, nimehubiri. Ni wewe kuchukua hatua ya kutubu. Moyo wako unaujua, dhambi zako unazijua, maana maandiko yanasema mshahara wake ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, na baada ya mauti ni moto wa milele, moto wa milele usioweza kuzimwa na maji, usioweza kuzimwa na fire extinguisher, ni moto wa daima. Tafakari, uangalie moto huo, angalia moto uchomavyo, na kutubu ni bora. Ni moto ama ni kutubu? Chagua unachokitaka, utaenda kwenye moto ama kutubu. Maswali mawili, maswali mawili, chagua moja. Mpendwa, chagua moja, chagua njia yako, chagua njia yako. Yesu yupo, Yesu yupo, ni mwema, ni wa rehema, ni wa ajabu, ni mwaminifu, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, atakutendea mema. Inuka tena kumwabudu Bwana, inuka tena kumtukuza Bwana, inuka tena kumwimbia Baba bila kujichanganya. Inuka tena hubiri habari ya Kristo bila unafiki wowote. Simama tena ukamtukuze Bwana, utakutendea.
Mahali ulipo usimame kwa miguu yako miwili, usimame. Uende habari umesikia, uende ujumbe umesikia, uende ndani ya moyo wako umekwazika, uende kuna kitu kinakuuma leo hii. Ni wakati wa kuenda mbele za Bwana kwa dakika chache, mwambie Baba, ninakurudia tena katika hali ya kutubu na kuhitaji, naye ni mwema, atakutendea. Nataka tumrudie Bwana. Usikae tu maombi ya kukaa tu, kudekezwa tu kama mtoto mdogo tu anayebembelezwa. Kutafuta Mungu ni katika hali ya kujisacrifice, ni katika hali ya kuteseka mwili. Maana mwili huu ni udongo tu, mwili huu ni udongo tu. Mrudie Bwana, mrudie Yesu. Ni mwaminifu, ni wa rehema, ni wa ajabu, ni simba wa kabila la Yuda, ni mwaminifu na ni wa rehema. Sante Yesu. Inua mkono wako juu. Nataka niabudu kila mmoja ingie katika hali ya kumwambia Bwana jambo kwa ufupi. Mwambie Mungu, nimekusongea tena, nimesongea mbele yako, maana nimechafua hekalu lako, maana nimechafua hekalu lako na ni mwili wa Yesu Kristo. Naye ni wa rehema, ni wa neema. Yesu wangu ni wa neema kubwa.